Labda umemjua kivipi, umemjua lini?
Ya Tumbili, acha nikwambie Tumbili tulipatana wakati wenye I think mlikumbuka ile wakati tulikuwa tuna trend trend kidogo hapo awali last year, ilikuwa mwezi wa 11, hapo ndio nilipatana na Tumbili na Jackie.
Last year, yeah.
Ya, na tukawa mabeshte sana sana sana, mliona.
Aha.
Ya.
So maybe ni kitu gani ungependa kuambia Tumbili sahi because he's also celebrating his birthday tonight.
Yes, naambia Tumbili tunakupenda sana. Happy birthday. God bless you. Yes.
Haya, last year tuliona mambo iko sawa, mama yao sahii unaendelea poa after you came online and at least shared your story, watu waka come through. So far so good, tungependa kujua how are you doing? Are you okay?
Yeah, niko poa. Sisemi niko poa sana, but at least niko poa kuliko au hapo awali. Yeah, so life tunasonga polepole. Kuna challenges zinakuja hapa na pale, lakini pia Mungu ametushikilia. Yes.
Maybe so far so good ni challenge gani unasema ni kubwa sana ambayo labda inakuaffect right now?
Naeza sema challenges mob saa hizi yenye napata, tuseme kikazi sijapata ile enough, tuseme kwa mahitaji inafika mahali inalemea, but tunajikaza tu kile kidogo tunapata tunajaribu tu kuweka ndio siku isonge, but challenges ni mob, watu hawajanipea kazi wengi, wale nili expect labda wanaitwa aje advertisement. So lakini I hope kuna wenye wanakuja polepole, najua this year 2025 nitapata. Yes.
And maybe let's talk about yourself right now.
Yeah.
Mentally, health wise, uko sawa?
Yeah, mi wacha nikwambie tu ukweli. Mi Irene ukiona nimecheka, kila kitu iko sawa. Si ati kila
Unajua ni mtu wa kucheka tu. Sasa hata Irene unaweza kuwa unaumwa mahali na unacheka.
Yes, but hiyo yote sometimes wacha nikwambie, hautachukua stress yako ati ukuwe unatembea ikionekana kwa uso ati sasa uko na shida. Ndio shida ziko, kila mtu ako na shida kwa hii dunia, umeget? Si watu wote ati unawaona huku nje wamevaa, wanatembea, wanacheka wako sawa. Kuna watu unapata kesho yake unapata amekufa. So mimi hucheka kwa sababu hata inasemekana, I think kwa science, inasemekana mtu akicheka huongeza miaka yake. So ndio maana mimi na sometimes hata kama kuna challenges nabaki nikifurahi kila siku. Yes.
Okay, itabidi nikuulize hii swali cause pia nimeona watu wakiuliza uliza. After uliacha kazi tukaona pia kina Josephine walitoka na watu walikuwa wanasema ama ni Irene aliwaambia watoke juu walikuwa wamezoeana. Maybe are you the one, are you the reason to why waliamua kukufuata because mlikuwa mmezoeana sana kukaa pamoja, kucheka, kufanya kazi pamoja?
Acha nikuambie kwa hii life, maisha yako truth ni yako. Ya Irene ni ya Irene. Ndio hao ni my sisters, lakini wacha niseme kila mtu anafikanga wakati anasema maisha yake imefika hapa na nataka kuendelea na life yake.
Yeah.
Juu hao pia ni sister wangu lakini bado wako na familia zao wanawashughulikia. So siwezi waambia ati watoke kazi, mimi nitawapea nini? Umeget? Kumbuka mimi pia nimekuwa kwa hiyo situation yenye imekuwa ngumu hapo awali.
Yeah.
Singeweza kuwachukua ati niseme sasa kujeni. Juu hata kama mlisema nimewatoa, kwani wako kwa nyumba yangu kweli? Si mnaona pia hao wanajiendeleza maisha yao. Jenny amefungua shop nini yake, hoteli yake, alafu Josephine pia social media hapo wakisaidiana na sister yake. So sikuambia mimi ni watoke job. Kila mtu ako na choice yake ya maisha.
Okay.
Yes.
Amazing.
Yeah, Irene, hi.
Hi, niko poa.
Uko poa? You are glowing, I see.
Yeah, thank you.
Yeah, your 2024 highlights last year, you were not mentally good, financially good. Then how did you came out from that scenario first?
We, life ilikuwa ngumu, but mimi kitu ya kwanza nashukuru watu wangu wa tuseme social media ya ndio waliamua kunishikilia mkono sana, mliona juu mengi si ya kuongea cause tulianza na nyinyi na kwenye tumefika mmeona, mmeget?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
But kuna ile story ilikuwa inaendelea last year, ilikuwa ina trend like Irene alikuwa analipwa poa pesa mingi over 100,000 nini nini nini, then suddenly akakataa job akaenda zake. Then after some time unasema you don't have money nini vitu kama hizo.
Ehe.
What was all about?
Acha mi nauliza hii swali, mbona watu wameshindia na hii ya 100K? Mtu unaweza kulipwa hiyo 100K but wacha niwaulize, nyinyi si mko na familia zenu nyumbani?
Yeah.
Yeah. So kwa hiyo familia huenda wamekutegemea wewe.
Na siwezi sema ati nilikuwa nalipwa hiyo 100K ama sikuwa nalipwa. Lakini hiyo story ya mshahara, mbona watu wameshindania sana? Juu hauwezi jua matumizi ya mtu.
No, wanasema according to your statement, ukirudi reverse nyuma kidogo, ulikuwa unasema it's like you are talking like money is not a problem, something stuff like that.
Ehe. Mhm.
The only allegations, then suddenly like you are struggling.
Wacha nikwambie, hiyo ni maisha yangu. Wacha nikwambie kama ni maisha yangu nilikuwa nimechoose, nikasema lazima pia mimi nijitume kama mama, at least nijue hiyo life huko nje iko aje.
Yeah, yeah,
Jo, si kutoka ati kwa sababu ama si kutoka kwa ubaya, ama si kutoka ati kwa sababu nimeacha hiyo pesa. Iliuma watu sana, lakini kwa hii maisha lazima tuendelee kama watu kawaida, na pia hautategemea mtu.
yeah, yeah,
Unaona kama tuseme boss wangu hapo walikuwa wamenisaidia sana, hata mliona, wakanilea, wakanifikisha mahali kwenye tulifika.
yeah. Mm.
So kuna wakati mtoto anazaliwa alafu anatembea alafu anaenda zake. Yeah, kwani
Na labda
Hiyo story ikiendelea, acha nikumalizie. Hiyo story ikiendelea hiyo time, did your former bosses communicate to you? Hiyo time ikiendelea, walikupigia simu wakuulize anything about your former bosses now?
Wacha hawakunipigia simu, but nikitoka tuliongea nao, ndio tukaachana.
Then, yeah, yeah,
Unajua huwezi toka kwa nyumba ya mtu kama hujaongea na mtu. So hatujaongea nao, lakini I hope kuna siku watapiga simu. Hey.
we hope so.
so what do you miss about the Bahatis right now?
Niko na swali.
Of course sahii nimewamiss tu kuwaona. Yeah, nimemiss tu kuwaona alafu na machallenges kama kawaida hapo kwa YouTube tulikuwa tunacheza, tunacheka and mado. Yeah.
And maybe to add on that, Irene, sasa ukipata job ingine ya nyumba yenye inakulipa pesa maybe unaweza taka, can you still go and work as a house girl, house manager?
Ni ngumu kwa sababu saizi kama mimi pia niko na watoto na ni mama wa watoto wawili. Ni ngumu sana pia kuacha watoto wangu. Unajua kufanya kazi na mtoto mahali ni ngumu sana na si rahisi. Na pia unataka kulea mtoto wako, at least pia wewe umpe hiyo malezi ya mama. Umeelewa? So saizi ni kweli kusema tu kweli ni ngumu. Yeah.
Irene, mambo?
Poa sana.
You've been a house manager for quite a long time. Si ndio? And umekuwa house manager kidogo kwa quite a long time. And maybe experience uko nayo, kila kitu uko nayo. Maybe saa hii umeamua wacha nitoke kidogo kwa hiyo kazi kidogo. At some point in life, maybe mtu akikuapproach akwambie uko na experience, ningependa ukuje unifanyie kazi, unilindie 1 2 3, ungeweza kuenda hiyo kweli?
Hiyo siwezi kosa kuenda. Hiyo lazima niende, hata wengi nimefanya saizi. Kuna video itaingia, kuna mtu anakuita anasema kuja uonyeshe msichana wangu kupika chakula. So ninaenda, kuna video itaingia next week. So hiyo lazima nitaenda juu ni ya siku tu. Tunaongea amount alafu naenda kumuonyesha labda nyumba, kuosha ama kupika, vitu kama hizo, ama kupea mtoto chakula.
Sio ya kuishi.
Juu kuna wengi wameniuliza sana na nilikuwa nawaambia tu kwa simu, pea mtoto chakula hiki na hiki, juu walikuwa wanafurahia Malaika akiwa healthy. So na appreciate sana kama kuna mtu ako hapo, ni kuongea tu alafu tunaenda kufanya kwa siku moja. Yes.
And